Haya, sasa nafungua nyumba hii na wote tushangilie. Yesu Kristo Bwana wetu anasema, mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Na kwa hiyo sasa tutaingia kwa jina lake kwa mashangilio, tukiimba ule wimbo wa 234 katika nyimbo za Mwimbieni Bwana, nifungulie mlango.
Juu ya mwamba wa imani na mshikamano wa kiroho, jengo hili la ibada linainuka kama alama ya ushindi wa waumini wa Usharika wa Majengo hapa mjini Moshi.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya haya ambayo tumeshuhudia hapa leo. Unapotazama nyumba, kama mtasoma kwenye vitabu vyenu vizuri, mtaona historia ya mahali hapa kwamba palianzaje. Watu kumi na aina ya kanisa hilo lililojengwa wakati huo kulinganisha na hili jengo ambalo limewekwa wakfu leo, ni ushuhuda wa kutosha kwamba Mungu wetu ni Mungu mwaminifu na Mungu anatunza kanisa lake. Ameliongeza yeye mwenyewe kwa maana ya idadi, lakini pia ameliongeza kwa maana ya kuwaandaa watu, kuwafanya watu wajue maana ya kumfuata Yesu, sio katika kuamini tu, lakini hata katika kumtumikia Mungu.
Likiwa na uwezo wa kuchukua waumini 1200, jengo hili limezinduliwa rasmi katika ibada iliyoongozwa na Askofu Mkuu wa mstaafu wa KKKT Dr. Fredrick Shoo.
Jengo hili kwa watu wa maeneo mengine ni kwamba wanategemea kwamba watu wawe wamepokea msaada kutoka mashirika mbalimbali, watu mbalimbali, lakini unaambiwa hii ni nguvu ya washarika wa hapa hapa Majengo. Sio jambo dogo. Kama kulikuwa na msaada kidogo tu wa marafiki wachache waliofika, lakini nguvu kubwa zaidi ya 90% imetoka kwenu ninyi washarika wa hapa. Tunawapongeza sana. Hapa ndipo palipofanyika tendo la kumweka wakfu askofu wa kwanza wa dayosisi yetu na mkuu wa kanisa wa kwanza wa kanisa letu.
Safari ya ujenzi ilianza mwaka 2010 wakati usharika ulipoanza kukua na kushindwa kutoshea katika majengo yaliyokuwepo. Badala ya kugawanyika, usharika uliamua kujenga makanisa mawili, Majengo na Njoro, kwa wakati mmoja ili kulinda mshikamano.
Mheshimiwa Askofu, kwa sababu na mimi nimekuwa sehemu ya mchango tangu mwanzo, niendeleze kutoa ahadi kwa heshima hii ya shilingi milioni 2 kwa ajili ya ukamilishaji wa hapa pamoja na kule Njoro.
Kanisa lina nafasi kubwa sana kwa upande wa serikali, lina nafasi ya kuiombea serikali, lakini tumeona mfano mzuri ambao ni baba yetu Askofu Fredrick Shoo katika kuishauri serikali. Lakini pia tunatambua kwamba sheria zetu za nchi hazizuii watu kuwa viongozi wa kanisa na viongozi wa kidini kwa wakati mmoja.
Mwaka 2012 Askofu mstaafu Dr. Martin Shao alipiga ratili kuashiria mwanzo rasmi wa ujenzi. Michango ya waumini ilianza kusanyika kwa moyo wa hiari Huku ndoto ikianza kuwa halisi miaka 13 baadaye, kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 2.26, jengo limekamilika kikamilifu bila misaada ya wafadhili kutoka nje. Kanisa pacha la Njoro lenye uwezo wa kuchukua waumini 800 nalo linaendelea na ujenzi na linatarajiwa kukamilika mwanzoni mwa mwaka 2026. Majengo haya si tu miundombinu ya ibada, bali ni kielelezo cha mshikamano, subira na uthubutu wa kiroho wa jamii ya waumini walioamini kuwa imani hujenga. Kwa ushirika wa Majengo, ujenzi huu haukuwa tu wa kuta na dari, bali ni ujenzi wa heshima, imani na urithi wa kiroho kwa vizazi vijavyo. Dickson Busagaga, Clouds TV, Moshi.